Semi ambazo kuna dhana kwamba tofauti kati yako na Rais William Ruto zimejipenyeza mpaka kwa watu wa jamii. Wakati unaposema kwamba watu wa jamii ya Wakikuyu wanaondolewa mamlakani na wanareplesiwa na watu wa William Ruto. Umezungumzia maafisa wa polisi kila squad ambao inaonekana kwamba unalenga jamii ya Wakalenjin. Sijui wewe pahali ulipo, huoni kwamba unajaribu tena kuleta tofauti na mkwaruzano baina yako na jamii ya Wakalenjin?
Mimi nikuulize ndugu yangu, mimi nilifukuzwa, nimetetea Wakalenjin wapate haki yao, unasikia? Kwa hivyo mimi sina shida na Wakalenjin, lakini kukitokea makosa nitakosoa. Kama Eliud Lagat atafanya makosa ya kutuma askari wachache kutoka jamii yake wakuje wapige watu, anaharibia jamii. Kama lazima watu wapigwe, si achukue kila jamii aweke pamoja, watume wakapiga watu. Lakini kuanza kuweka jamii moja iende ikapige watu, that is ethnic profiling. Hiyo ni kuangaisha jamii ya Wakalenjin, kwa sababu wataonekana kama hao ni watu ya vita. Na mimi vile mimi ninajua the Kalenjin nation haina shida na mimi, haina shida na mimi. Na wacha nikwambie, na nimemwambia Eliud Lagat juzi, nimekuwa hapo police headquarters. Siku tumeingia kwa serikali, rais amegawa viti yote ya vitengo vya usalama, akasahau Wakalenjin. Akapeana Inspector General, akapatia Koome Meru. DCI akapatia Amin Msomali. Director of Intelligence akapatia Nurdin Haji. Chief of General Staff akapatia Ogolla wakati huo. Akapeana hizi viti yote. Mimi nilienda nikamuuliza, hao watu yangu wa Kale na walitupigia kura kwa hii usalama, hakuna hata mmoja anaweza wekwa kwa kitu. Umepeana kila kitu. DIG alikuwa Gabo wa administration, DIG wa polisi akaweka Kaja Koome alikuwa IG. Nikamwambia hizi viti karibu saba, hawa watu wangu Wakale walitupigia kura, na mimi Wakale kwa sababu nilikuweko wakati wa Moi, wanaelewa serikali ni crown, hata kamoja. Nikamsukuma huyu Lagat alikuwa pale DCI, ndio akapewa GSU commandant. Huyu Eliud Lagat, mimi mwenyewe ndio nilienda kwa rais na nikaweka kesi yangu, because mimi ilifika pahali ikakuwa mimi lazima nitetee ile watu ambao walitupigia kura. Rais akiendelea kusaidia Wakenya na nikimsaidia, lakini pia siwezi kusahau wale ambao walifanya. So ndio mimi juzi nimeenda hapo nimeuliza Lagat, wewe unajua pahali nikutoa, you know, hata kama unaangalia chini, nikamwambia you know, kwa nini wewe unakuwa unahusika kupanga watu kuja kupiga watu kanisani?
Lakini unaposema hivyo mheshimiwa, jamii kidogo inakosa kukuelewa kwa sababu umesema hiyo wakati ulikuwa unatetea jamii ya Kalenjin ipate nafasi. Hivi majuzi umeshinda ukilaumu rais kwamba anawapatia nafasi nyingi kwenye jamii ya Kalenjin. Sasa itakuwaje wakati ulikuwa unatetea, lakini saa hii unalaumu jamii, unasema
Mimi sina shida rais asaidie Wakalenjin, lakini pia sitaki atoe watu ya mlima walimpigia kura 47% areplace na watu yake. Mimi nataka fairness. Hiyo ndio shida yangu. Mimi sina shida yote, Wakalenjin wapate nafasi yao, na mimi mwenyewe ni ya kuwatetea, lakini ni makosa kubwa sana wale watu ambao walimpatia 47% of the vote, anatoa hao watu anaweka watu ya jamii yake.
Lakini Riggy G,
Angebalance vile tulikuwa tumeagana na yeye na tulikuwa tumesikizana na yeye. Wale watu ya Mlima Kenya walikuwa wamepewa kazi na Rais Uhuru Kenyatta, usiwafukuze na ukifukuza ubadilishe one for one. Tukakubaliana na hapo mwanzoni alifanya, kufika hapo mbele ameanza kubadilika, unasikia? Na tangu nitoke, wakati mimi nilikuweko, there was no problem, tulikuwa tunaelewana, hii tunaelewana. Tangu nitoke, niko na malalamishi, kuna watu wengi sana wanatolewa kazi, anafanya hiyo replacement. Na mimi nikiwa kiongozi, mimi ni mtu natafuta haki, lazima nitetee watu wote, lazima nitetee.
Angalia Riggy G, kumaanisha kwamba iwapo wewe utachaguliwa kuwa rais, jamii ya Kalenjin kwa sasa, kwa sababu wewe sana sana unazungumzia siasa ya cousins. Jamii ya Kalenjin hawako kwa hiyo kikundi ya cousins. Ni kumaanisha labda wewe ukichaguliwa kuwa rais ama yoyote kwenye United Opposition akichaguliwa kuwa rais, labda Wakalenjin basi watatengwa kwenye maendeleo kwa sababu hamjaandikishiana.
Bana, watatengwa na nani? Hapana, mimi Wakalenjin ndio naongelesha hawa. Hakuna mtu atatenga Wakalenjin. Wakalenjin hawajakosea mtu yeyote.
Shida yetu ni mtu mmoja, na huyo tutaondoa wakati ikifika. Jamii ya Wakalenjin wa Kenya na ni waungwana na ni watu wazuri na wamefanya kazi hii Kenya na historia yao inajulikana. Na kama tungeweka wale Wakalenjin ambayo wanajua kazi, tuliona Wilson Boinett alistabilize serikali ya Mwai Kibaki, tuliona akifanya, tuliona mawaziri Charles Keter amefanya kazi ya energy. These are good professionals na ni professionals ambaye watapata nafasi yao katika Jamhuri ya Kenya. Mimi nikipata nafasi ya kuunda serikali, ningetaka kuhakikishia jamii ya Wakalenjin they will be part and parcel, na mimi ndio sitaki wawachwe nyuma, na sitaki shida yetu na William Ruto wabebe ama wafikirie ati they are part of that fight. They are not. William Ruto ni mtu binafsi, akituumiza sisi, si Wakalenjin wametuumiza, akituhangaisha si Wakalenjin wametuhangaisha. Wakalenjin bado hangaisha mimi, bado tukana mimi, hata kama tuko na vijana wenu ambaye ni watu ya rais. Nimeona huyu Faruk anatukana Rais Uhuru Kenyatta, sema tutafunga akaunti zako wewe Rais Uhuru Kenyatta. Rais Kenyatta ni rais mstaafu. Hata kama hakuunga William Ruto mkono uchaguzi ulioisha, alimpatia nafasi akakuwa deputy president, na hata walipokosana hakumfukuza, hakumtumia polisi, hakumtumia goons wampige, hakupiga yeye tear gas, alivumilia yeye. Tungetaka kuambia William Ruto, tafadhali hapana tuma Farouk Kibet kutukana Rais Uhuru Kenyatta.
Nani alikutuma? Pia wewe ulikuwa unatusi Uhuru Kenyatta huyo wakati.
No, no, ngoja. Sasa mimi nasema hiyo ni yangu na hiyo mimi nasema hiyo ni yangu na Rais Uhuru Kenyatta.
Okay, kama rais Farouk wewe nani alikutuma pia?
Sisi ni madugu.
No, najua mmemalizana.
Na hiyo ngoja, na hiyo ilikuwa na hiyo ilikuwa siasa yetu, na Rais Uhuru Kenyatta hajalalamika, yeye ni rafiki yangu.
Nani alikutuma huo wakati?
Na hiyo ilikuwa ni mambo, ngoja, hiyo ilikuwa ni mambo ya siasa. Na wakati ya kampeni iko mambo mingi ambayo watu wanazungumza, lakini Uhuru Kenyatta hataki kiti ya rais, amestaafu. Sasa wachana na yeye. Huyu kijana anaitwa Sudi, kazi yake ni matusi, anatusi mimi. Mimi ni kiongozi wa Kenya na kiongozi ya jamii. Kama jana juzi, ndio mjue ile watu wameharibia William Ruto serikali yake, kwa sababu hii matusi ya hii vijana, wamekula pesa, wamefura kichwa. Unasikia? Wapi hiyo microphone iko hapa? Sasa ningetaka tu usikie ile hiyo kijana, kwa sababu hawa ndio watu wanatembea na rais.
Mheshimiwa Rigathi, naomba tu kwa heshima, labda kuna majibizano katikati yako na viongozi ambao wanaegemea upande wa Rais William Ruto. Na kwa heshima, kwa sababu for the right of reply ya yule aliyekuandikia private, tunaomba usiicheze basi, alafu mtajibu wenyewe.
No, yeye ameuliza, yeye ndiye ameuliza. Hapana, hapana. Unajua lazima pia nieleze nyinyi, ni mmeniuliza swali pahali shida iko.
No.
Sisi tumefukuzwa ofisi na tumekubali. Hatuna shida. Tunajitafutia.
Ukisema nyinyi ni kina nani?
Nasema mimi na watu wangu, many people walifukuzwa,
Watu wako ni watu wa
machairman wote walifukuzwa. Yeah, machairman wote wale wananiunga mkono kutoka mlimani wamefukuzwa kazi. Mithika Linturi amefukuzwa, JB Muturi amefukuzwa, wale Moses Kuria amefukuzwa, wale watu wote tulimsaidia William Ruto ametufukuza. Sisi tumekubali na hatuna shida.
Nilipokuwa na mahojiano na Moses Kuria ambaye unasema kwamba alifukuzwa, Moses Kuria is on record saying that you are the one who orchestrated his removal from cabinet. He's on record. Na wewe ndio unamtetea unasema kwamba alifukuzwa.
Sasa wacha mimi nasema mimi si appointing authority. By the time amefukuzwa, mimi tayari nimefukuzwa. Unasikia? So mimi si appointing authority, mwenye kuteua mawaziri ni William Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya.
Mheshimiwa Rigathi, umesema ya kwamba hii serikali ya William Ruto ina shida mingi sana. Wacha tukubali umeyaona shida sasa wakati umetoka ndani ya serikali. There is united opposition. Nyinyi mumeunganika katika upinzani, labda kuyaondoa yale mambo ambayo unaona serikali hawajafanya vizuri. Swali langu ni kwamba your arithmetics of politics is bringing tribal blocks. That is why haujanijibu maoni yako ulisema kuhusu shule ya Mang'u and the schools in Central.
Nitakujibu.
Swali langu ni kwamba this united opposition, Are you united because you have a common enemy, ama mumeunganika kwa sababu mna suluhisho ya shida ambazo labda unaona Wakenya wakiwa nazo? Because kila wakati mkiongea mnasema William Ruto this, amekosea, hajafanya hii. What are the policies zile Wakenya wakiona watajua ya kwamba United Opposition ikiongozwa na Rigathi Gachagua ambaye labda anawania urais mwaka wa 2027? What are the solutions to the problems that are here right now? Because this administration kama imefail, your brain is in it kwa sababu ulichangia. Na kama imefail, I don't know if there are new policies zile zilianzishwa wakati uliondoka ama ni sasa ndo you think they are not right. What can you undo ile serikali inafanya sasa na ifanye sawa? Policies ya United Opposition ile basi Wakenya wataona huu mrengo wa upinzani uko sawa kushinda administration ya sasa.
Ya kwanza, mimi nilisema na imekubalika. Hapa mlimani iko mashule imejengwa na watu ya mlima, mashule mzuri sana, na ikifika wakati ya intake ni national schools